Zake ni tofauti na Gamondi. Yeye anatumia sana katikati kudominate, kwanza kuchukua mpira alafu kwa spidi kubwa. Angalia hata kama anapokwenda kuwa press wapinzani, Dar es Salaam Young Africans imebadilika, wanaenda kukabiwa juu kwenye mstari ambao unakwenda kugawa uwanja. Kwa hiyo huu msemo gusa achia twende kwao, ina maana usipojifunga watakufunga Yanga, na naamini umeshaona kwenye matukio kwenye mechi mbili mabeki wanakwenda kujiweka wenyewe. Nimeangalia mechi na Prison, nimeangalia mechi na Mashujaa, nimeangalia mechi na leo hii, wanakwenda mabeki wenyewe kujifunga kwa sababu kwa pressing ambayo Yanga wanaifanya ni ya hali ya juu sana. Kwa hiyo mimi ninaongea mpira. Kwa hiyo kama kuna mtu kwenye comment akanitukana, alhamdulillah, ni mambo ya kawaida, kwa sababu huwezi ukafanya jema kwa kila mtu. Mimi naongelea mpira. Iwe Simba nitaisifia inapofanya vizuri, ikiwa Yanga inafanya vizuri, jezi yangu mtu asihukumu. Mimi naongelea mpira, na ukiwa unaongea ukweli kwenye maisha yetu, hauwezi ukakubalika na kila mtu.
Sawa, sasa nimewasikiza mashabiki wa Yanga wanasema hii pointi moja watakuja kuipata kwenu. Hii pointi moja ambayo mmekuwa mkitofautiana mechi kwa mechi, pointi moja wao wanasema watakuja kuipata kwenu. Yaani Simba na Yanga zitakapokutana, hiyo pointi moja ndio watakapokuja kuipata kwenu na sio sehemu nyingine. Wewe unalionaje? Kwa namna timu zote zinavyocheza.
Of course, mimi siwezi kusema kwamba unajua shabiki, kila shabiki anaweza kaongea maoni yake, na kwanza pia lazima uyaheshimu maoni ya mwenzio. Mimi siwezi kusema kwamba na wakatalia kwamba pointi moja ambayo ipo Simba anayo kileleni Yanga wanaweza kuichukua. Inawezekana. Na dabi huwa haina mwenyewe. Yote kwa yote, kikubwa kwanza inatakiwa Simba wa maintain kwa kiwango chake kuokota kila mechi ambayo anakutana nayo iwe fainali ili kujiweka sehemu sahihi sana. Nikirudi kwangu mimi, Simba sijaipa nafasi kubwa sana kwenda kuwa championi wa ligi msimu wa 24 25.
Hapo hapo, kwa nini?
Naam. Nilishawahi kuongea hii kauli toka Simba siijui. Yaani simjui Kalabwa Shamu, simjui mtu ambaye anaitwa huyo Janchazi, siwajui. Hata ukiniambia nitaje lineup ya Simba kipindi ipo pre-season Misri nilikuwa sijui. Nikawakatalia. Nimeshafanya interview kwenye media nyingi kwamba Simba siipi nafasi kubwa kwenda kuchukua ubingwa, kwamba imeshafanya transition kubwa sana ya kikosi, ina mwalimu mpya, benchi la ufundi jipya, na ina maana sasa hivi tupo kwenye project mpya. Siipi nafasi kubwa sana kwa Simba na wala sitowapa pressure kwa 24 25. Simba mimi siwapi ubingwa. Kwa hiyo scenario ambayo nimeiongelea.
Au wapi ubingwa?
Hivyo. Na wala hii kauli yangu sitoitengua. Nitaendelea nayo mwezi wa 5 ni mbali kwa uhai, lakini Mwenyezi Mungu akitujalia tutarudi tena, na naamini wewe utakuja kunioji kwa nini uliona nini ukakiongea hiki mapema na kweli kimekuja kutokea. Insha Allah tuombe tu uzima, Mwenyezi Mungu atufikishe salama mwezi wa 5, kila kitu kitakuwa wazi.
Sawa, kwa unavyoona sasa Yanga wakicheza soka lao, nini zaidi ambacho wewe unakiona kwako kimebadilika sana na utofauti wa Yanga na Simba, ambapo wewe unaona kwamba utofauti huu wa Simba na Yanga kwako unaona nini hasa?
Utofauti wa Yanga na Simba. Kwanza Simba bado chemistry ya Simba bado haijakaa na kutengeneza. Ukiangalia Simba kuna weakness ambazo